So kuna hichi kitu nilikuwa nafikiria kwa watu ambao wanafanya wana provide huduma za web development, si ndio hivyo? Manake kwa mfano mtu labda upo chuo, si ndio hivyo? Let us say mtu upo chuo, si ndio hivyo? Anasema ana create nini? Ana create nini? Website, si ndio hivyo? Ambapo kwenye website ana create static, si ndio hivyo? Na pia dynamic, si ndio hivyo? So ana provide hizi huduma. So kitu kingine, so client amekuja, si ndio hivyo? Anasema oe, mimi nahitaji website, si ndio hivyo? Jamaa anamsaidia client, anatengeneza website, then baada ya hapo anakabidhi kila kitu kwa client, then client anafanya anaihost labda hiyo website. Ila kuna hii approach ambayo nataka nishare hapa, naona iko poa sana. So unakuwa una create nini? Una create website, si ndio hivyo? Na pia unamsaidia client kufanyaje? Kununua domain, si ndio hivyo? Pia unamsaidia client kupata huduma ya nini? Ya hosting. Sijui kama unanipata. So kuna mfuatilia, kuna client pia wale wanaotaka huduma ya nini? Ya emails. Sijui kama unanipata. So unakuwa una package. So kwenye package yako unakuwa unajumlisha tunasema web development, si ndio hivyo? Web development service, si ndio hivyo? Then kunakuwa kuna domain service, si ndio hivyo? Then kuna hosting service pamoja na email nini? Email service. Sijui kama unanipata. So tunasema web development service hapa ndo unakuwa unamcharge kumtengenezea website. Domain service pia unakuwa kwenye hii package hii unajumlisha vyote. Kwenye nini? Kwenye hii package ya kwanza tunasema labda hii package utaita labda tuseme ukaita nini? Kilimanjaro, si ndio hivyo? Hii package umeita Kilimanjaro. So let us say hii package ya Kilimanjaro ni M1, milioni 1. So ambapo kwenye ile M1 una hela nini gharama yake ya web development hapo hapo, huduma ya domain pia hapo hapo, pia huduma ya hosting na pia huduma ya nini ya email. So nilichokuwa nafikiria ni kwamba instead ya kusema kwamba hizi huduma unaenda kumpa client, unaenda kuwapa watu wa hosting, so instead utumie approach gani? Tunasema purchase nini? Purchase a server, si ndio hivyo? Una purchase a server. Kuna server za bei rahisi sana, so una purchase server. Hii server una purchase ya nini? Server tunasema Contabo, si ndio hivyo? Contabo nini? Server au DigitalOcean, si ndio hivyo? So ni au kwa mfano kwa DigitalOcean ndio inakuwa poa zaidi, si ndio hivyo? Unasema au Digital nini? Ocean. So kwenye hii server yako ndio unakuwa una hostia nini clients wako project zako hapa. Maana Contabo kwenye DigitalOcean ina host almost project za aina yoyote, si ndio hivyo? Static na dynamic, ambayo tunasema dola ngapi? Tuseme dola 5 kwa mwezi umelipia kwa ajili ya server, si ndio hivyo? Au dola 4 inategemeana, si ndio hivyo? Kwa mfano umelipia dola 3 au dola 4, so inakuwa hapa ambapo huduma ya hosting wanalipia labda ndani ya mwaka, si ndio hivyo? Kama ni static, na kama ni dynamic analipia ndani ya mwezi. So unakuta kwenye hii package, si ndio hivyo? Kwenye hii server yako, instead ya wewe kuhostia labda inakuwa tu haitumiki, client anakuwa anafanyaje? Client anakuwa kunakuwa kuna mapato ambayo unayapata kutokana na client kulipia hii huduma, ambapo unakuta labda hapa analipia shilingi ngapi? Labda kwa mfano kwenye static labda analipia 80,000, si ndio hivyo? 80,000 kwa mwaka, si ndio hivyo? Au unakuta kama ni dynamic, si ndio hivyo? Nasema dynamic labda analipia ngapi? Shilingi ngapi? 20,000 labda tuseme shilingi kwa nini? Kwa mwezi. So unakuta ambapo wewe gharama yako inakuwa, so unakuwa una faida ya 15,000 kila mwezi. Au pia hapa tunasema nne mara 12 inakuwa 48, inakuwa kama ambapo pia hapa inakuwa inategemeana. So unakuta kuna profit margin ambayo unaipata hapa. So the more unafanya project nyingi, the more unahostia, unakuta nanili ya profit inafanyaje, inaongezeka, ambapo tunasema profit inaweza ikawa ngapi? Dola ngapi kwa mwezi? The way clients wanaongezeka, labda tuseme client wapo 10, si ndio hivyo? Client wakiwa 10 tunasema labda faida inaweza ikawa labda tuseme dola 50 kwa nini? Kwa mwezi. So inakuwa dola 50 kwa nini? Kwa mwezi. So that's all. Then so unakuwa instead ya kuwapa wale watu wa hosting, unakuwa unahostia tu kwenye Kwenye server yako moja kwa moja. Then baada ya hapo domain unakuwa unawanunulia ila unatumia nini akaunti yako. So unakuta vyote vipo ndani ya akaunti yako. Yani unakuwa baada ya hapo unaweza ukaa ukasema hivi, baada ya kufanya hivi vitu vyote, mimi nataka niwe nini, hosting nini agency. Sijui kama unanipata. So unakuja hapa unakuwa nini hosting nini agency. So unakuwa umetengeneza ka agency kako kwa huduma ya nini ya hosting. So kuna unakuta umetoa huduma ya domain, then baada ya hapo maana domain unakuwa hautoi wewe, unanunulia ila kupitia kwenye akaunti yako. Baada ya hapo unaweza ukatransfer ukaanzisha ukapata akaunti ya reseller kwa ajili ya kununua domain hosting tayari, na baadaye unaweza ukapata nini, ukapurchase huduma ya nini ya email. So ndo kitu kama hicho. So hakikisha kwamba wateja huwapotezi, wanabaki kwenye cycle yako. So sema na baadhi ya wateja wanakuwa wasumbufu. That is all. Asante.